ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika imani, kaifa yubtilu linsanu a'malahu saliha, vipi anakwenda kuharibu mwanadamu matendo yake mema? Awalan, jambo la kwanza ambalo linalokwenda kuyaharibu mema ya huyu mwanadamu anayoyafanya, ashirku billah. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza linalokwenda kuyaharibu mema ya mwanadamu, tena ni yale mema ambayo aliyoyafanya kwa kipindi kirefu, ndani ya miaka 70, ndani ya miaka 80, ndani ya miaka 90, akipewa bonasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku moja akaamua kumshirikisha Allah shirki ambayo kwamba ni kubwa inayomtoa ndani ya Uislamu. Tayari shiriki ile ni chanzo na sababu kwenda kuyachafua na kuyaharibu yale mema aliyoyafanya ndani ya miaka yake 80 au 90 na kuendelea. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walau ashraku, na lau wanadamu watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, atakwenda kufuta kutoka kwao yale waliokuwa wakiyafanya ambayo ni mambo mazuri. Huu ni ushahidi tosha ya kwamba mwanadamu anapokwenda kuteleza akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tayari amekwenda kuyaharibu mema ya miaka yote aliyoishi ndani ya ulimwengu huu. Hii ni Suratul An'am aya nambari 88. Labda nitoe mfano, kwa sababu unapotoa mifano huwa watu wanakuelewa zaidi. Mathalan, mwanadamu umekaa kwa kipindi kirefu, umeteseka kwa kipindi kirefu, ya kwamba unatafuta mtoto. Wakati unatafuta mtoto umefeli, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaja akakuruzuku mtoto katika miaka ambayo kwamba ni yalala salama, kwenye miaka 50, kwenye miaka 60, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa zawadi ya mtoto. Baada ya kupata zawadi ya mtoto yule, akazaliwa salama, hana tatizo, hana maradhi. Akifika umri wa miaka 10, 11 na kuendelea, mtoto yule ukaja ukamkuta amekufa bila ya kuumwa, bila ya sababu yoyote. Tayari ukaanza kuchanganyikiwa. Leo nimeishi kwa kipindi kirefu biduni waladin, pasi na mtoto. Leo Allah subhanahu wa ta'ala kaniruzuku mtoto, kisha leo mtoto yule amekuja kuniondokea biduni maradhin wa biduni sabab. Ukaanza kuleta fikra ambazo ni potofu, hazieleweki. Bila shaka hapa pana mkono wa mtu, sio bure. Haya si ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kuna jirani yangu kaniangalia kwa jicho lililokuwa baya, lazima nimjue jirani huyu aliyenifanyia ubaya ni nani. Ukatoka mguu mosi mguu pili, ukaenda kwa wale wazee ambao wanadai wanajua ilmu iliyofichika, ukawenda kuwapelekea matatizo yako hayo. Mzee yule akakwambia, ni kweli mtoto wako namuona, mtoto hajakufa, mtoto umepokonywa, amepelekwa mahala fulani, amefichwa, tena anatumishwa kama mfanyakazi, kama kijakazi. Na aliyoyafanya haya unajua ni nani? Ni jirani yako fulani, ndiye ambaye hakutakii kheri, ndiye ambaye hakutakii uzuri. Wallahi, utakapokubaliana na kauli ya yule ambaye kwamba ni mganga uliyekwenda kwake, tayari matendo yako mema ya miaka 50, 60, 70 umeyafuta mwenyewe kwa shirki uliyoifanya kama hivi.
Na leo wallah, mama zetu, dada zetu, baba zetu, kaka zetu wanapitia kwenye ushirikina kama huu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linalokwenda kuyaharibu mema ya mwanadamu, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.